Ni kuhusiana na hili dudu hili jitu jitu linalosumbua hapa kijijini.
Ongea mjumbe, ongea.
Na jambo la tatu nafikiri tutaongelea baada ya makuli. Tutaongelea. Nadhani moja kwa moja nianzie na jambo la kwanza ambao ni shule. Jamani ndugu zangu, kwa upande wa shule nafikiri kila mtu ana mtoto hapa. Na mtoto ni taifa la kesho. Sasa unapokuwa unakwepa kutoa michango ya madawati, maana yake nini sasa? Unatakiwa uchangie ili tuwasaidie watoto wetu wasome shule. Sasa nataka nitamke kitu kimoja sasa. Mimi kama mjumbe, kwa yeyote yule ambaye hatatoa mchango, mimi nitatoa adhabu.
Tena mwisho iwe Jumatatu ijayo. Mtu asipochangia michango apewe adhabu.
Na adhabu hiyo itakuwa ni kulima shamba. Na hilo shamba litatusaidia sisi wanakijiji wa hapa. Tunaelewana vizuri wanakijiji?
Ndio mjumbe.
Sawa sawa. Sasa naomba niende swala la pili. Swala la pili nataka niongelee hili jitu hili linalosumbua hapa kijijini. Hili lenye mwili mkubwa kama tembo hili. Yaani lisuli limetokea wapi? Lipo lipo tu.
Ongea mjumbe, ongea.
Kijiji chetu kilikuwa na amani kabisa. Watu walikuwa wanaishi kwa upendo na amani, tunafurahia maisha ya hapa kijijini, lakini lenyewe limekuja kuvuruga. Ndio kijana. Karibu karibu.
Samahani mjumbe. Mimi ningependekeza angefuatwa huyu mtu na kuombwa aondoke haraka sana iwezekanavyo hapa kijijini kwetu. Tumechoka.
Wewe, ni swala la kuombwa hili. Ni swala la kuombwa hili. Mtu anafanya maovu ya kupitiliza hapa, ule ni unyama. Unyambi siona.
Ndugu, unaweza ukanyosha kidole na ukaongea.
Mjumbe, mimi nafikiri huyu bwana sio wa kuombwa. Tukimuomba wataona tunambembeleza. Huyu mtu afatwe au wawe. Kwa sababu hata ukitokea ukimvunja miguu yule, akipata ulemavu, atatibiwa, atapona. Muone? Ataendelea kufanya unyama, unyambisi kwa wake za watu. Kwa sababu ni swala baya. Sasa sisi kama wananchi na wewe ni kiongozi wetu, tukubaliane. Tukubaliane swala moja hapa jamani. Wote tukubaliane swala moja. Swala la kukubaliana hapa, kwa sababu serikali ni mimi au ni watu, na watu ni mimi na wewe, au sisi na wewe kiongozi wetu. Auawe asiuawe? Auawe. Jamani, auawe asiuawe? Auawe. Auawe nani? Nani sasa auawe? Nani auawe sasa? Nye, hebu jaribuni basi kuwa na huruma, kuweni na huruma. Tunaweza tukafanya mambo mazuri tu ya msingi hapa. Tukajenga vyoo vyetu vya shule, watoto wetu waende shule. Bwawa la samaki. Kufa sio jambo dogo. Mjumbe, naomba tuendelee kuongea mtu mwingine. Mama jitu mwingine kunyuma wenzao amani. Aongee tu mwingine.
Jamani, yaani hata harufu hamuhisi, harufu tu. Bwana alikuwa analizungumzia mchuku, ndilo hilo limepita hapo. Hamjaona hata kamba kichwani. Yaani watu wa zamani walikuwa ni nyani, sasa ndio nyani limebaki sasa mpaka sasa hivi.
Mama! Ina maana hili jitu lenye mwili kama tembo ndo hili tunaliongelea? Mi nadhani ndugu zangu, tusiliongelee kwanza hili jamaa kwa sababu nadhani tutaongelea wakati mwingine. Na kuhusiana na mapishi hapa, mi nafikiria tu nilikuwa nimechemsha tu maji na hamna ubwabwa.
Mjumbe, na mambo gani haya bana? Mjumbe. Maji tena. Huyu mjumbe ana yaani wewe unatuambia si
Unajua ndugu yangu, mimi nilijaribu tu kuwaweka watu pamoja, waje kwenye kikao.
Si tumeacha shughuli zetu. Sasa wewe unatuambia umetuchemshia maji. Mambo gani haya bana?
Sawa, mimi najua watu najua wanakijiji wangu wanapenda ubwabwa.
Tumefika majuto yetu.
Unajua kabisa fika mnapenda ubwabwa. Ndio maana nikaamua tu nitumie hii njia, ili nyie mhudhurie kwenye kikao.
Ah, haiwezekani bwana. Itakuwaje unatuchemshia maji bwana mjumbe? Mjumbe anatuchemshiaje maji?
Yaani mimi nimekuja na pilipili hapa, najua kabisa kuna pilau. Sasa anakuja kutuchemshia maji. Ah, haiwezekani bwana mjumbe. Hebu njoo njoo njoo. Hebu twende tukahakikishe.
Mjumbe, mtachemshia wewe, mimi nimeacha kibanda changu. Leo hii unasema umetuchemshia maji.
Jamani.
Wana hivi jamani, ni haki kweli? Hapana, hebu tukahakikishe bwana.
Tulione kwanza hivi. Mambo gani atuchemshia sisi maji? Gani maji?
Hebu
Hebu ngoja tuangalie. Hamna yoyote hapa.
yaani atuchemshia maji.
Ah, haiwezekani.
Nimeacha kibanda changu.
Na kwa hiyo
Mimi nimeacha shughuli zangu zote kwa sababu nakuja najua kuna pilau hapa. Mimi nimekuja na pilipili mjumbe, maana yake nini mjumbe?
Hivi mjumbe? Mjumbe?
Mimi nawapenda.
Ah, unampenda nani mjumbe?
Unampenda nani mjumbe?
Unajua mimi nimejaribu kuwakutanisha pamoja.
Ah, utatukatanishaje wakati sisi tunajua kuna pilau hapa?
Hivi mjumbe?
Ah, mjumbe haiwezekani bwana. Wewe mimi nimekuja na pilipili hapa kwa ajili ya pilau.
Wewe ngojeni.
Mjumbe gani huyu?
Mambo gani haya bwana? Mimi pilipili
Mnampigaje serikali?
Ila sometimes wakisikia miguso miguso ndo utawaona.
Ishu ya mjumbe bwana.
Bwana, mjumbe ni fundi. Kaka acha.
Mbinu zimefanikiwa. Unajua kuna wengine pale wamekuja mpaka na ndizi na pilipili. Bwana, mimi naingia nyumbani.
Unaingia home sasa?
Wamekuja na ndizi na pilipili. Wengine kachumbari wamekatakata, wamekuwa kwenye kifuko cheusi.
Ukiona hivyo hawa roho.
Bwana we. Lakini nimejifunza jambo.
Ni kweli.
Ni muhimu vikao. Baba tusiongee jambo.
Haya, poa, ngoja mimi nikapiga pige maji kwanza nyumbani huko kaka.
Haya, haya kaka. Maana mimi nilitamani kucheka. Ikabidi nivumilie tu ni ya serikali.
Sema wewe kwenye mambo haya? Baba hatari. Unatisha. Haya bana baadaye.
Sheila. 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 Ah, ndugu yangu. Njoo, njoo. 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 Njoo bwana. Kaka twende ukajionee.
Nikajionee nini?
Twende, wewe twende, twende, twende. Umeona nini?
Baba, si nyawa simba ile. Sikiliza, tuondoke kimya kimya hapa, tusije tukaolewa baba. Twende.
Mimi nasikiliza sasa. Hapa ni kwenda kumhakikisha tunamuita mjumbe na mwenyewe aweze kujionea hapa. Sababu haiwezekani tabia kama hizi.
Sasa naomba uniepulie yale maji ambayo nilikuwa nimeyachemsha. Nataka nioge sasa hivi.
Hivi ulikuwa na maana gani kuwadanganya watu kile ni chakula kumbe ni maji ya kuoga?
Unajua mimi ni mjumbe, eh? Na mjumbe unataka uwe na tekniki. Unajua hao watu usipotumia tekniki hawawezi wakaja kwenye vikao, eh?
Kwa staili hiyo unaweza ukawa hata mbunge wetu hapa.
Mjumbe, mjumbe. Mjumbe, mjumbe. Mjumbe.
Kama kwa mnakotoka?
Mjumbe, kiukweli tunakotoka sio kwema. Sio kwema kabisa mjumbe, ndoa yangu inayumba. Nyumba inabomoka mjumbe, kila nikifanya hivi mimi naumia. Ai!
Unajua mpaka hapo mimi bado sijawaelewa. Kuna nini?
Mjumbe, lile linalotembea na wake za watu liko ndani kwa Mchuku.
Twende ukalishuhudie.
Sawa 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 sawa. Subiri, subiri. Sasa atanitambua huyu mtu anayesumbua watu hapa kijijini. Atajua mimi ndo mjumbe.
Ah, twende.
Twende.
Kamkate kate kiongozi.
Mbona sikuelewi? Haya maji.
Niwekee hayo maji, mimi nakuja.
Sawa.
Mjumbe, twende mjumbe.
Mwantumu. Mwantumu. Yuko wapi mpumbavu?
Mpumbavu? Mpumbavu yupi?
Si huyo mtu mlikuwa naye humu ndani?
Hakuna mtu yoyote zaidi yangu.
Mjumbe huyu atakuwa ameambiwa asiseme huyu. Akisema huenda atauawa, ndio maana anajifanya anajificha ficha hapa. Lakini mjumbe, mimi nina uhakika 250% huyu bwana yuko humu ndani.
Mume wangu, humu ndani hamna mtu yoyote zaidi yangu.
Mjumbe, we kiongozi, kwa sababu wewe una silaha, hebu ingia ndani ukahakikishe kweli hayupo.
We? Hapa wewe si ni kwako? Wewe ndio unatakiwa uingie hapa. Eh? Mimi ni serikali. Na serikali ni watu. Eh? Na watu ni mimi na wewe.
Mjumbe vipi? Kwema? Naona tumepishana mko hai hai, mapanga, vipi jamani kwema?
Lile dubwana linalopenda kutembea na wake za watu na kuvaa maviatu makubwa limo humu ndani.
Kama ni huyo nimepishana naye huko chini muda mrefu, anaenda zake huko chini. Pale tulipopishana pale kichochoroni pale. Nashuka tu mimi nikakutana naye huko. Linaenda huko linavuta sigara.
Eh? Mdoe, hebu hayo unaongea, hebu jaribu basi kumaanisha kwamba unamaanisha nini. Usitamke tu maneno ovyo ovyo. Sawa, sawa. Ingia ndani uende ukaone yupo au vipi. Ingia. Kahakikishe huko ndani.
Huko.
Ingia.
Mdoe! Mdoe! Jitahidi utoke, atakuua huyo. Atakuua huyo. Mdoe atakuua, jitahidi utoke.
Yaani hapo mmekaa na watatu. Waoga na mmeshika mapanga. Hapa mnataka kukimbia nini? Hamna kitu chochote huku ndani.
Hivyo unataka sisi tufe na pressure? Yaani uliza hivi una masale heno wewe? Nokupanda noko mapango nene. Origo hene.
Kate.
Olizo shoke jage tu wewe. Ula shoke jage noko mapanga.
Mkate.
Pumbavu zako sana. Olizo shoke joligwa.
Jamani mimi naenda zangu.
Unajua kututia pressure.
Mchuku. Wewe unaweza ukaingia. Naona kila kitu kiko sawa. Na utamalizana na mke wako. Wacha sisi twende.
Sawa.
Haya bana Mchuku, baadaye.
Tuingie ndani.
Ningie nini? Mimi niingie ndani ili iweje?
We kama unaingia ndani we ingia. Mimi hapa siondoki mpaka nafsi yangu itakaponiruhusu kuingia. Mimi sio mjinga hivyo unavyonifikiria. Mimi nina akili zangu timamu. Mimi ni mtu ambaye najielewa. Huwezi kunipeleka peleka hivyo wewe.
Yamekuwa hayo tena. Haya, shauri yako, kaa hapo hadi uchoke.